Ambapo gavana wa Migori Okoth Obado anatarajiwa kufikishwa kortini hapo kesho kujibu madai ya ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma katika muhula wake wa kwanza kama gavana wa Migori. Hii ni baada ya gavana huyo kujisalimisha leo pamoja na wanawe wanne huko Kisii na kisha kusafirishwa hadi katika afisi kuu za EACC hapa jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Zainab Ismail aliandamana na safari hiyo na hii hapa taarifa yake.
Baada ya safari ya zaidi ya saa 5, gavana wa Migori Okoth Obado pamoja na wenzake wanaodaiwa kuiba pesa za umma walifikishwa katika afisi za tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC mjini Nairobi chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi. Obado, wanawe wanne na maafisa wengine waliotajwa katika madai ya ufisadi huo waliandamana katika magari haya, huku vioja na sarakasi vikishuhudiwa katika safari hiyo. Wote walitolewa kwenye gari upesi upesi na kuingizwa ndani ya afisi za EACC. Obado alijisalimisha kwa maafisa wa tume ya EACC kaunti ya Kisii asubuhi hii. Katika taarifa yake hapo jana, mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji alisema ameridhishwa na uchunguzi uliofanywa na tume ya EACC na yuko tayari kufungua mashtaka dhidi yao. Obado alijisalimisha mwendo wa saa 3:30 katika ofisi za EACC kaunti ya Kisii baada ya mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuagiza kukamatwa kwake pamoja na wanawe wanne kwa kuhusishwa na ufisadi wa shilingi milioni 73 fedha za kaunti ya Migori. EACC imekuwa ikimchunguza gavana huyo kufuatia madai kwamba alipora fedha za umma kupitia kampuni mbalimbali zilizosajiliwa na jamaa zake. Kwa mujibu wa Haji, Obado alipokea kima cha shilingi milioni 73.4 kutoka kwa kampuni ambazo zilifanya biashara mbalimbali na serikali ya kaunti ya Migori wakati alipokuwa akihudumu kwa muhula wa kwanza katika wadhifa huo. Aidha, wanawe Susan Scarlett, Jerry Zachary, Evelyn Adhiambo na Dan Achola wanaarifiwa kupokea shilingi milioni 84.5 kutoka kwa kampuni zao baada ya kupewa zabuni mbalimbali na usimamizi wa serikali ya kaunti ya Migori. Obado na wenzake sasa wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho ili kufunguliwa mashtaka hayo ya ufisadi. Zainab Ismail, NTV.